Huenda saa za kafyu zikabadilishwa kufikia wikendi hii, huku serikali ikipanga kufungua upya uchumi wa taifa kufuatia athari zake na janga la corona. Katibu wa Wizara ya Masuala ya Ndani Daktari Karanja Kibicho akisema kuwa maamuzi hayo yataafikiwa hapo kesho, japo akaonya walio na kiu ya burudani. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Kwa muda wa siku 70 sasa, taifa limekuwa chini ya kafyu, Wakenya wakihitajika kutotoka nje nyakati za usiku kati ya saa 1 hadi saa 11 asubuhi. Ndani ya kipindi hicho, japo virusi vya korona vimethibitiwa kuenea, maambukizi yameendelea kupanda na kuzidi 2,000. Uchumi umepata pigo ambapo takriban nafasi za ajira milioni 1.2 zimekadiriwa kupotezwa, huku kampuni kadhaa zikikabiliana na changamoto za kiuchumi. Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akiashiria huenda mikakati ikalegezwa. Sasa katibu wa masuala ya ndani Karanja Kibicho akieleza huenda saa za kafyu zikapunguzwa.
We may not expect to remove the curfew altogether, but whether or not it's a discussion that is going on and we shall advise accordingly. We need to relax the timelines. It's a discussion that will conclude, and we are having our final meeting on Thursday about it.
Kaunti za Nairobi, Mombasa, Kwale, Kilifi na Mandera zimekuwa zikifungiwa, wakazi wasiweze kuondoka isipokuwa kwa mahitaji maalum. Serikali inaamini hatua hizo zimepunguza maambukizi, lakini kiu ya uchumi inazidi.
In Nairobi, for example, when you say people must be in their houses by 7, the consequence of that is that people must close office as early as 3 because of traffic jams, because of use of matatus, by sheer numbers of people who live in Nairobi. And therefore, the treatment of that curfew in Nairobi must be very different from the treatment of that curfew in Tana River or Taita Taveta.
Tayari Rais Kenyatta ameelekeza maafisa wa serikali kutafuta mbinu za kufunguliwa kwa shule na maeneo ya ibada, lakini vita dhidi ya virusi vya korona vingalipo, katibu mkuu Kibicho akihofia iwapo maeneo hayo yatafunguliwa bila mpangilio, basi athari zitazidi manufaa.
If it's going to be opened, are they agreeable to the protocol that the Ministry of Health is going to give them?
This Saturday?
I doubt, not this Saturday. Okay. We just been given that work on Monday.
Maeneo ya burudani huenda yakasalia kufungwa kwa kipindi kirefu, wakati ambapo visa kadhaa vya watu wanaokiuka kanuni za kudhibiti korona vimekuwa vikiripotiwa.
I am yet to see how you will keep social distance while you are making merry and still use a face mask while drinking.
Jijini Nairobi, mitaa kadhaa imeendelea kupatikana na ongezeko la maambukizi kama vile Kibra na Mathare. Serikali sasa ikijadiliana ni marufuku zipi zichukuliwe maeneo hayo. Kizungumkuti hata hivyo kikiwa jinsi ya kuwalisha raia katika maeneo husika. Japo uchumi umeendelea kuathirika kutokana na janga la korona, maamuzi ya serikali ni magumu baina ya kuendeleza uchumi wa taifa, lakini wakati huo huo kuendelea kuwakinga raia kutokana na maradhi yanayotokana na virusi vya korona. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.